SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Zaidi ya watoto 546 ambao ni yatima kutoka jimbo la Chumbuni wamepatiwa sadaka ya fedha ambazo zitakazowasaidia katika maandalizi ya kuelekea kipindi cha sikukuu Eid Fitri iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza. Mbunge huyo ametoa sadaka hiyo ikiwa ni miongoni mwa ahadi zake za kuendelea kuwatumikia wananchi waliomo ndani ya jimbo hilo. Pondeza amesema watoto hao ni kutoka jimbo la Chumbuni na hao wamepatikana kwa mashirikiano ya masheha wote waliomo kwenye jimbo hilo pamoja na walimu wa vyuo vya Qurani.
Inapofika mwezi kama huu wa Ramadhani huwa na kutana na mayatima na nawasaidia kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Mayatima wote mwanzo tulivyoanza walikuwa wengi zaidi, walikuwa zaidi ya 600 na mwaka jana walikuwa 430, lakini 430, 470, lakini leo tunao mayatima 546 mayatima ambao wapo leo hapa na wote wapo kwa utaratibu, kwa sababu mayatima hawa kwanza ijulikane tunawapata kwa utaratibu maalum, masheha na walimu wa vyuo vya Qur'an, kwa sababu wao ndio wanakaa nao kule. Kwa hivyo masheha wanajua nyumba ipi imefiwa, nyumba ipi kuna yatima. Kwa hivyo ndio maana unakuta hata katika shughuli hii masheha lazima wanakuwepo, kwa sababu wao ndio msingi mkubwa wa upatikanaji wa hawa. Lakini hawa wako chini ya Pondeza Foundation ambao ni taasisi yangu, na mimi nilisema katika Mwenyezi Mungu anavyonijalia jinsi ambavyo naendelea kufanya haya mambo, basi sitaki kuona nimewaacha mkono mayatima. Siku kama leo huwa nakutana na mayatima kwa ajili ya kuwapa zawadi kwa ajili ya Idi, na mara hii nimeamua kufanya mapema kidogo, kwa sababu mara nyingi huwa inafika wakati wa kuwapa mkono wa Idi, lakini wengine wanakuwa vyuo wamefunga, au ni kwa hivyo tukaamua kuishusha nyuma zaidi, ndio maana unaona imetokeza leo. Lakini yote kwa yote ni utaratibu ambao upo na unafanywa na taasisi yangu mimi ya Pondeza Foundation.
Pondeza amesema kwa mwaka huu 2022 wameboresha haswa kwa kuzingatia kuwapatia mahitaji ya vyakula pamoja na kuwapatia pesa ambazo zitakazowasaidia kwenye mahitaji yao.
Umeona tumeboresha, hata mara zote huwa tulikuwa tunawapa fedha, lakini tukasema kuwapa fedha tu haitoshi. Mwaka huu tumeamua kuboresha, tumeambiwa tuwape chakula pamoja na mafuta, lakini katika bahasha ambazo umeziona ndio zina fedha. Kwa hivyo ina maana mtu atakuwa labda fedha akatafuta kitoweo, lakini au ataenda kutafuta nguo, ataenda kutafuta nini, lakini chakula tuwe tumempa kila mtu kwa siku ya leo. Lakini kula nao kwa pamoja, tutakula nao siku inakuwa ni ile wakati wa Idi ya mfungo tatu. Mfungo huu mosi wanawapa kwa ajili ya sikukuu ya Idi, lakini wanajumuika na familia zao. Lakini siku ya mfungo tatu ile Idi al-Adha ndo huwa mimi nakula nao, na mimi huwa familia yangu yote na kuwa inafunga kila kitu na kuwa najumuika na wao hawa. Sasa siku ile mfungo mosi mimi na mimi niko nyumbani na wao kwa nyumbani, lakini mfungo tatu tunakula wote. Kwa hivyo ile ipo kama kawaida.
Neno lako lipi kwa wananchi?
Neno langu wananchi, tusapotiane na hawa ni mayatima. Tukienda kwenye dini tumetakiwa tuwashughulikie kama hivi, lakini mwisho wa siku sisi sote ni binadamu na sisi sote ni wanachumbuni. Mimi nawapenda zaidi, sio kama nawapenda zaidi wanachumbuni, kila aina ya yatima, kwa sababu tunajua ni amri ambayo imeletwa katika kwenye dini yetu ya Kiislamu. Lakini yote kwa yote napenda kuambia wananchi tuwapende yatima na tufanye haki zile ambazo zinatakiwa yatima wafanyiwe, kwa sababu leo na kesho, lakini akhera tutaenda kuulizwa tulifanyaje na tulisimamiaje.
Akizungumza kwa niaba ya masheha wenzake, sheha wa shehia Banko Juma Makame Kombo amesema zoezi hilo wamefanya kwa hatua ya mwanzo kuwaorodhesha wote ambao wapo katika shehia hizo, huku akiwasisitiza watumishi wengine kuendelea kuwatumikia wananchi kwa uadilifu.
Mimi jina langu naitwa Juma Makame Kombo, sheha wa shehia ya Banko. Kwa kweli zoezi hili tumelifanya kama kawaida yetu tunapokuwa tukifanya. Tulipewa fomu masheha wote sita, shehia ya Banko, Chumbuni, Karakana, Mwembe Makumbi, Masumbani, wote hao walipewa fomu kwa ajili ya watoto hawa, yani tuwatafute watoto ambao wale waliokuwa mayatima. Na kazi hiyo tayari shehia zote sita imeshatekeleza kazi hii. Wito wangu kwa wale wasimamizi wa sadaka hii, wawe na moyo Kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mheshimiwa mbunge anatoa kwa nia safi ili zifike sadaka kwa wale walengwa, si mtu mwingine yoyote. Huo ni waombe tu wale ambao waliopewa majukumu haya ya kupewa sadaka hii, basi ahakikishe mtu kwamba inafika sadaka ile kwa wale mlengwa wenyewe, yule yatima aliyokusudiwa.
Kwa upande wao, wazazi na walezi ambao wenye watoto mayatima wamewataka wanawake wote kuwapatia haki zao ili waweze kutimiza malengo yao watoto hao.
Tunakwenda ni mwaka wa 7 kuwajalia kile kidogo watoto wetu hawa ambao wako ndani ya jimbo katika sikukuu ya mfungo mosi. Lakini pia umeniuliza kuhusiana wakina mama wenzangu. Kwa kweli niwape yatima wana kazi kubwa sana, na unajua mtoto anapoondokewa na mzee wake inakuwa ni mzazi mmoja. Mimi nilikuwa naomba tu kama mimi mwanamke pamoja na kina mama wengine na watu wengine, kama ikiwezekana wazidi kusaidia zaidi mayatima, kwa sababu hawa wanahitaji msaada sio tu kwa sehemu moja, kila mmoja mwenye uwezo awasaidie.
Asante sana mama.
Haya, asante.
Kwa upande wao, watoto waliopatiwa sadaka hiyo wamempongeza mbunge huyo kwa jitihada zake anazozifanya, huku akimwahidi kuendelea kumuunga mkono kwenye shughuli zake za kuleta maendeleo.
Hii sadaka nimepewa kwa ajili sisi mayatima. Tunashukuru sana kupewa kwa sadaka hii na mbunge.
Na unamwambia nini mbunge?
Tunamwombea dua azidi kutupatia sisi mayatima, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishe yeye rehma na watoto wake.
Namwombea dua kuwa Allah amlipe malipo mema ya akhera na dunia, na namwombea dua kwamba watu wengine wenye uwezo kuhusu mayatima na waombea na wao kuwa watoe sadaka kwa mayatima, kwani Allah amelisisitiza sana jambo hili.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.